Kutembea, kuzunguka, mabadiliko, lakini pia nguvu ya uwekezaji. Haja ya kutaka kufanya kitu chenye utofauti, lakini pia kiu ya kupenda kuboresha vitu katika kazi yako ndicho ambacho kimemfanya Harmonize kuja na ujumbe na taarifa ya namna ambavyo show ya United Kingdoms itakavyokuwa. Nadhani wengi wanataka kushuhudia ama kufahamu ni jambo gani ambalo Harmonize anakuja nalo kupitia Afro East UK ambayo sasa rasmi katangaza tarehe yake kwamba itakuwa ni tarehe 24 Septemba mwaka 2022, maana ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, ambako eneo lishatajwa kabisa atakuwa The Onsi, ambayo pia itafanyika maeneo tofauti tofauti. Muda umeshaelezwa na mpaka mtaa ambao utafanyika hilo tamasha. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram, Harmonize alishare na mashabiki zake, lakini pia alitoa funzo kwa wasanii wengine wa Afrika Mashariki, namna ambavyo wenzetu upande wa magharibi wamekuwa wakifanya show kwa utofauti, lakini pia nchi zilizoendelea zimekuwa zikifanya show kwa utofauti sana. Ni ujumbe mrefu sana ambao ameuandika Harmonize, na hii ni kitu ambacho kiuhalisia si kidogo. Nadhani kama watu watakichukulia positive ni kitu ambacho kinaweza ikasaidia pia wasanii wengi sana, japo yeye mwenyewe ni moja kati ya wasanii ambao kuna baadhi ya vitu wanalalamikiwa, lakini yeye katika kutembea kwake na kama alivyosema kupanda majukwaa tofauti tofauti, kuhudhuria maonyesho tofauti tofauti, ameeleza ni kwa namna gani na ni vitu gani ambavyo amejifunza na anatamani hata upande wetu pia na sisi tuweze kujifunza, kama si kushiriki ama kubadilisha katika upande wa kutumbuiza. Hii ni Hatua TV, usisahau kusubscribe na kutana on notification, tuende sambamba mwanzo mpaka mwisho wa hii video ujue ni kitu gani ambacho amewaasa Harmonize wasanii wenzie juu ya ujio wa Afro East Carnival in UK ama Afro East Tour in UK. Ni kitu ambacho kiuhalisia amekiweka wazi kabisa. Instagram tunapata kwa jina la Hatua TV, tufollow nasi tutafollow back. Kupitia ukurasa wa Instagram Harmonize aliandika maneno yafuatayo, naomba ninukuu kama yalivyo. Time for East Side, akimaanisha ni muda kwa upande wa mashariki. Anasema nimekuwa nikitumbuiza pamoja na kuhudhuria matamasha ya wasanii wenzangu wa West and East kwa kiasi kikubwa. Akimaanisha kwamba yeye amekuwa akitumbuiza na kuhudhuria matamasha tofauti tofauti ya wasanii wenzie pia wa magharibi na mashariki. Amesema amehudhuria hayo kwa kiasi kikubwa sana. Ameendelea kusema matamasha ya wenzetu wanajipanga na kufanya kwa ubora wa hali ya juu sana. Kuanzia kwenye utaratibu wa kununua tickets, ni mara chache sana kuona mtu ananunua tickets getini. Ulinzi unakuwa wa uhakika, live band inatumika, jukwaa zuri pamoja na sound maridhawa kabisa. Sio zile msanii anaimba huku anaombwa picha, akaweka kialama cha kucheka. Akasema yes, ni upendo ila hatutoenda njia hiyo tena. Kwamba hicho kitu kweli ni upendo, kuimba sawa na shabiki hapo hapo unatake photo na mambo kama hayo. Anasema tutafanya hivyo lakini hatutoenda kwa ni upendo ndio, lakini anasema hatutoenda kwa njia hiyo tena. Akasema this time ndugu zangu mnaoishi nje, especially East Africans, mtakuwa mmeelewa zaidi ukichunguza kwa umakini zaidi matamasha ya wenzetu ya upande wa magharibi ama magharibi mwa Afrika, wanaojaa ni mashabiki zetu hawa hawa ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili kutoka nchi za Afrika Mashariki. Amezitaja hapa akisema kutoka Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Kongo, Somalia na Sudani vile vile. Lakini akasema na mataifa mengine mengi ambayo nimegundua tatizo ni kwamba pale wanapokuja kwenye events zetu ama kwenye matamasha yetu, maonyesho yetu, hawaoni ule utaratibu wanaokutana nao wakienda kwenye matamasha ya wasanii wa kutoka magharibi mwa Afrika. Ila kiukweli kabisa Afrika Mashariki tunapenda wasanii wetu, tunapenda muziki wetu. Nadhani ni wakati wa kufanya mabadiliko kwa sasa, na muda sahihi wa kufanya mabadiliko ya ukaribu na kwa nguvu sana kwenye muziki wetu ni sasa. Na anasema yeye atafanya mabadiliko makubwa sana kwenye Afro East UK.
Tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022. Akaonyesha namna ambavyo unaweza ukafollow, lakini pia akawatahadharisha watu kwamba ukumbi huo utachukua watu 1000 peke yake. Hivyo ni vema kununua tiketi mapema ili kuepusha usumbufu, kwa sababu ni kule nje ambako zile taratibu alizokuwa anazisema za namna ya kununua na kuuza tickets hazitokuwa mlangoni. Basi ameeleza wazi na amesema kabisa kwamba akamshukuru mtu ambaye ameandaa hiyo event, huku pia akisema tarehe 24 mwezi wa 9 Tembo atakuwa ndani ya London, na tarehe zingine za huko pia zitatajwa hivi karibuni zitaendelea kujia. Kitu kikubwa ambacho nimekiona hapa ni kwamba Harmonize anajaribu kushare experience na wasanii wenzie zile ambazo amekutana nazo ama amekuwa akikumbana nazo katika majukwaa tofauti tofauti. Ni kweli kama alivyosema, kapanda majukwaa mengi, ana haki ya kuzungumza hivyo, kazurura nchi nyingi, na zote ni kupitia muziki na utumbuizaji. Lakini amesema hiki ambacho ameamua kushare na mashabiki lakini pia na wasanii wenzie ni kuonyesha namna ambavyo wenzetu wanachukuliwa katika hali ya utofauti na uzito mkubwa zaidi, ili hali wakati mwingine si kwamba labda wao wana kipaji kikubwa zaidi kuliko wasanii wetu ambao wanatoka ukanda wa Afrika Mashariki. Hapana, ila ni namna ambavyo matamasha yao yanaandaliwa, userious katika maandalizi, na kama alivyogusia stage inavyokuwa ya heshima kubwa, lakini pia sound ya maana nzito na iliyotulia kabisa. Lakini si hivyo tu, akaweka kitu kikubwa zaidi, ulinzi ambao unakuwa ni wa kujitosheleza. Kama kawaida, wasanii wengi ni kawaida kujisifia na kuonyesha ukubwa wao, lakini pia kuonyesha nafasi zao kwenye jamii. Hivyo akajiweka yeye kuwa namba moja kwenye mfano huo kwamba ataonyesha mabadiliko na utofauti mkubwa zaidi kwenye hiyo show ama event ambayo ataifanya katika maeneo hayo ambayo ameyataja hapo. Unajua Afro East Carnival katika upande wa UK alizungumza muda mrefu tangu mwezi uliopita, na alisema kabisa ameshapata visa ya kuingia katika nchi hiyo. Hivyo basi watu walioko huko watarajie muda na wasaa wowote ule kumshuhudia ama kumuona akiperform live katika mitaa na maeneo hayo, jambo ambalo kiuhalisia ni issue ya kujivunia na ni issue ambayo yeye mwenyewe pamoja na recording label yake kwa ujumla ya Konde Music Worldwide nadhani wanaweza kaa wanajivunia sana sana sana, kwa sababu yes, si kitu kidogo na si kitu haba kwa mtu kujipambanua kwamba yeye ataonekana ama atakuwa chachu ya mabadiliko ya namna show zetu zitakazokuwa zinafanyika. Kwa wale ambao tulikuwa tunatarajia bwana kwamba tunaweza tukafanya tukatumbuiza kwenye ukumbi ambao tunashikana mikono tunapiga picha, yeye kwake amesema kwa safari hii hawatoenda kwa njia hizo. Sasa hii wengine wamekuwa wakitoa comment pale chini kwamba ina maana kwa maana hiyo hatuna picha na wewe utakapokuwa na perform, au ndo ile tunasikilizia kwamba mwamba utakaposhuka ndo tukuombe picha na stuff kama hizo. Lakini ni namna tu ambavyo nadhani anakuja kutengeneza kuheshimisha mziki wake na kujiweka katika hali ya utofauti. Sifa kubwa ya msanii ni kuwa tofauti, na ndio kitu ambacho nadhani ameamua kukifanya. Nini maoni yako? Acha comment yako hapo na mimi nitakujibu moja kwa moja. Hatua TV with you everywhere.